Mtazamaji, habari za asubuhi. Leo ni Alhamisi Mei 24 mwaka 2018 na kukaribisha tena katika uchambuzi wa magazeti ambayo tunayo hii leo yaliyotufikia studioni, ambapo kwa leo tunaanza na gazeti la Habari Leo, ambapo katika ukurasa wake wa mbele inasema diplomasia ya uchumi yaingiza matrilioni. Ukurasa wa pili unaipata taarifa hii. Lakini kwa taarifa nyingine katika ukurasa wake wa mbele inasema Dreamliner ya ATCL yaanza majaribio kuruka Marekani. Na katika gazeti la Uhuru hii leo katika ukurasa wake wa mbele anasema Mahiga afunguka msimamo wa Tanzania kimataifa, asema hatishiwi wala kuingiliwa na mambo yake, serikali yashauriwa kuongeza watumishi nje. Tunahitaji wawekezaji, amesema Waziri Mkuu Majaliwa. JPM amteua mwenyekiti bodi ya chai. Na katika taarifa nyingine katika gazeti la Uhuru linaelezea kwamba hakuna malipo kwa walioomba sakata la vyeti feki, serikali imesema. Lakini pia katika gazeti la Nipashe hii leo ukurasa wake wa mbele anasema Sugu afichua mwana CCM aliyemtembelea gerezani. Nyumba ya waziri yauzwa kwa mnada, ni taarifa ambayo unaipata katika ukurasa wa pili. Lakini nyingine inasema trafiki yatangaza operesheni nyakua nyakua madereva. Lakini pia taarifa nyingine iliyopo ni pamoja na mke aua mumewe ugomvi wa chakula, ni taarifa hii ambayo imetokea kule mkoani Mtwara. Lakini katika gazeti la Majira, vijana JKT JKU kufanyia usaili polisi leo, waliompinga askofu wa KKKT watengwa. Lakini pia mke amuua mume kwa ugomvi wa chakula, ni taarifa ambayo imekuwepo katika vichwa vya magazeti mbalimbali. Lakini taarifa nyingine inasema Sugu ahoji Magufuli kutofanya ziara nje. Na hiyo ni moja ya matukio ambayo taarifa zimeandikwa katika gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Na katika gazeti la Rai, nguvu ya hoja, Alhamisi ya leo inasema anguko la Chadema la sukwa, mgogoro KKKT, maaskofu kumtuhumu Askofu Dr. Shoo. Na katika magazeti mengine ambayo tulionao ni pamoja na gazeti la Mtanzania ambapo wanasema watumishi manispaa ya Morogoro mbaroni kwa rushwa, taarifa ambayo ipo ukurasa wa pili. Lakini pia uhusiano na Israeli waibua mjadala bungeni. Hii ni taarifa kutoka bungeni kule na inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Katika taarifa nyingine ni ofisa itifaki kortini kwa kumshambulia mwandishi. Hii ni taarifa ambayo bado ipo katika gazeti la Mtanzania. Na mtazamaji, tunazidi kukuletea matukio na taarifa mbalimbali na katika uchambuzi wa magazeti tuliyoyapata studioni hii leo. Lakini kwa taarifa katika gazeti la Mwananchi linasema Mzee Makamba azungumzia ripoti ya ukaguzi mali za CCM. Dkt. Ndugulile ataja mimba za watoto 18,000 Tabora. Taarifa nyingine ni pamoja na Sugu Zitto afunguka safari za JPM. Hayo ni baadhi ya taarifa ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangazia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, anasema waziri mipango amkata maini Makonda, amtaka apambane na makontena yake. Sugu aanza na JPM bungeni. Na katika habari picha katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Tanzania Daima inasema maskini Lissu, taarifa ambayo unaipata katika ukurasa wa 4. Hayo ni taarifa mbalimbali za kitaifa na ambazo zimekuwepo katika magazeti hayo. Lakini tukiangalia kugeukia upande wa habari za michezo, gazeti la Bingwa anasema Jembe Emery kulipwa bilioni 15 Arsenal, Guardiola ajitosa Emirates. Hiyo ni taarifa katika gazeti la Bingwa. Lakini katika habari za michezo katika gazeti la Mwanaspoti anasema mrithi wa Rostam huyu hapa, Zahera kushusha silaha mpya kali, mabosi wa Yanga wagawanyika. Na taarifa nyingine inasema kwa usajili huu mbona mtaumia. Hii ni moja ya taarifa ambazo zipo katika magazeti yetu ya hii leo. Mtazamaji, hayo ni baadhi ya magazeti ambayo tumeyapata na hivyo vichwa vya habari ambazo tumekusomea kupitia magazeti hayo. Mtazamaji, endelea kutazama Elikunda TV pamoja na kusubscribe pamoja na kushare taarifa hizi kwa ndugu.